Faida ya watazamaji wetu wanataka kufahamu sasa, kwa sababu tuliona elders walikuongelesha wakupatia nguo nzuri, tutarajia kuona Karen Nyamu wa aina gani? Sio ule Karen Nyamu wa furumbanya, ule wa kuvaa nguo mwenye zinaleta kidogo.
Sasa okay, itaonyesha vile nimebadilika, nitakuwa na heshima kwa mbele ya watu. Before kulingana na mawaidha yao, zile nguo nilikuwa navaa kama booty shorts, vitu kama hizo zinavaliwa kwa private, sio mbele ya watu kama kiongozi. Na wamenipatia mawaidha mengi ambayo Kikuyu, mwanamke wa Kikuyu ambaye amepewa hii taji yangu vile anafaa kuishi. Kwa hivyo sio kitu imefanyika leo, ni kitu wamekuwa wakiniongelesha polepole. Kama umeona watu wengi wamesema nimechange kimavazi, nimechange maongeo, nimechange pale TikTok, huwezi nifuata nikifanya mambo mengi, ni kwa sababu ya mentorship.
Ai, how did you become clever so suddenly? Aje? How? Umekuwa clever tu mara moja aje? Wakenya mjiulize hiyo swali. Amekuwa clever aje tu? Juzi juzi tu. Juzi juzi tu. Lakini naelewa tumekaribia campaign. Hakuna kitu hatufanyangi. Hata hiyo ni mwanzo tu. Hata kuokoka ataokoka huyo. Hata atakuwa apostle huyo. Kwa kanisa sasa hatakuwa anakosa. Every Sunday utakuwa unamuona kwa kanisa tofauti. Sasa atahubiri Mungu, atahubiri Mungu. Unajua ni senator wa kunini, wa kuappointiwa. Sasa nataka hiyo kakiti. Alikaonja, alisikia venye kanaonja. Kwa hivyo Wakenya msisahau tumeelekea election, msikuwe wajinga na msifurahishwe na maneno. Si tunajua tumeelekea time ya campaign na tumeelekea time ya election. Hakuna kitu hawatafanya, mpaka kutembea mtaani, mpaka kubebwa na boda, mpaka kukua anakuja kununua kwa vibanda na kukula kwa mahoteli. Si uliona time fulani tukikaribia election za mbele, kuna mtu fulani alikuwa anaenda kukunywa chai kwa hoteli, lakini tulijua hakukunywa, ni kikombe tu alikuwa amejishikisha hivi. Unakwambia sahi watakuwa mpaka wanakuja kwa vibandaski, watakuwa wanakuja mpaka wanakula lunch na nyinyi. Sahi utakuwa tu unakaa hivi tu kidogo kidogo hivi. Unastukia politician kwako kwa nyumba. Ashakusalimia, ashaingia kwa nyumba, anakunywa mpaka vikombe za mabati kama wewe, lakini tunajua tu ni kawaida ya campaign, ni kama tu mwanaume akikutaka tu, hakuna kitu hawezi fanya mpaka kusimp. Kwa hivyo watasimp tu. Kwa hivyo Wakenya msisahau na mkumbuke tuko kadi.